Sana Pasco na karibu. Kitu ambacho tumeweza kuona kama familia bwana, tuna kila sababu ya kuweza kukualika tena ni kwa yale ambayo makubwa unayafanya baada ya kutoka Rise FM.
Ndio.
Haujaamua kwenda mtaani kulala kubweteka, tuseme kuwa asile.
Wanasemaga asiyefanya kazi asile. Sasa kazi anafanya lazima ale.
Pasco hajaamua kuwa kijana wa hovyo. Wako wengi labda uwezo wakatoka sehemu fulani wakatoka mpaka mtu aniaibu kusema yule aishie kuwepo hapa, kwa sababu kwa vitu anavyofanya vya ovyo, lakini kwa Pasco tunajivunia kwamba yes, ni jembe letu hilo.
Ndio.
Karibu sana. Na moja ya vitu mimi vikubwa ambavyo nikupongeze ni katika kuweza kuhakikisha kwamba vipaji vya wanamorogoro vinazidi kukua na kuonekana.
Ndio.
Ulifanyika baraka sana katika Mtoto Bomba na ukaweza kunizindulia kipaji, tuseme ukaweza kufumbua kipaji cha mtoto Baraka Paranjo.
Ndio.
Baraka Paranjo aliniletea tuzo.
Naomba nipige makofi. Leo nitampigia babake na Baraka.
Utampigia?
Leo tukitoka hapa, ajenda ya kwanza nitampigia babake na Baraka.
Babake Baraka Paranjo alishinda sana.
Mtoto yule alishinda tuzo bana. Alifanya vizuri sana. Pale jukwani.
Na ni zao pia la Rise FM, ni zao pia la
Nakumbuka sana tu. Nakumbuka sana tu.
Ni familia pia.
Rise FM, ni familia,
Ni family.
Tuna familia sisi.
Kwa cha msingi sasa ambacho nakiona, unajua kuna muda sasa hii Arise FM, unaona, unajua kuna baadhi ya watu wanafanyaga Alumnus alikuwa sehemu fulani, hata sisi ambao tumezaliwa Arise FM inabidi tufanye kitu kwa ajili ya Arise FM ili unajua mimi popote ninapoenda, mimi popote ninapopitaga, yani siwezi kusema vibaya Arise, hata Malai Uncle Sammy anafahamu.
Okay. Amina. Amina. Hata mara moja kabisa.
Nyumbani.
Uncle Sammy mimi hata siku naenda kutangaza uchumba kanisani, unaona.
Kabisa nilikuwepo. Na Pasco, kama unakumbuka, Pasco, kama unakumbuka, tuishie ukaa nikakwambia Pasco, kwa nini tusifanye jambo la pamoja hilo?
Ila kwenye ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ni vitu nikamwambia ni
Hata kile ambacho tunakizungumza hapa, unaona, nilishare naye, nikamwambia Uncle Sammy, kwa nini bado sijaingia, sijaruhusiwa kuzungumzia hiki.
kabisa. Fanye moja mbili tatu. Okay.
Kwa hiyo
Yes, sawa. Ni vitu vizuri, ni vijana ambao pia wanafanya vizuri na ni mifano ya kuigwa mtaani.
ndio.
Pasco, hongera kwa kila jambo jema ambalo unalifanya.
Asante sana, nashukuru sana.
Pasco, mimi ni moja ya watu ambao kwenye mambo ya video nishie kukaa, Pasco, hebu bwana nifundishe mambo ya graphic. Posta zangu ambazo za ujanja ujanja nazifanya ni yeye, ni yeye.
Ni yeye. Kwa hiyo pongezi kwake.
Pongezi kwake. Ni moja ya mtu ambaye
Wow. Ni mwalimu wako yani.
lakini nilikaa nikamwambia bwana, sikia, tunasaidia kwenye mengi, hiyo katika hili baba nisaidie.
Ndio.
Akasema hamna shida.
Na kuacha hivi hivi.
Ni moja ya mafotografa ambao wana tuzo pia za fotografa bora. Ilikuwa mwaka gani wewe?
Mwaka 2000, sema ile miaka ya neema 2023 ile.
2023 alipata tuzo ya fotografa bora wa mkoa wa Morogoro.
Pata tuzo ya best photographer.
Morogoro.
Yes, ni moja ya watu ambao mimi nawaheshimu sana.
Lazima.
Sasa Pasco bwana, sababu muda wetu unatukimbia, neno gani sasa kwa kijana ambaye tayari ana kipaji chake lakini ana na kabisa kabisa, na wengine pia katika mambo ya mashindano kama hivi amekuwa labda washindi tayari wanakuwa labda wameandaliwa.
Hajui anaanzia wapi, hajui anafanya nini, hajapata mtu wa kumshika mkono.
Ameandaliwa.
Hebu mtoe wasiwasi huyo na mpe sasa afanye nini?
Mfariji moyo.
Kwanza hakuna mtu ambaye tumemwandaa katika haya mashindano
Kategori yoyote hamna mtu aliyeandaa
yeyote ile, hatumjui ni nani atakuwa mshindi, ila sisi tumeandaa zawadi ya atakayekuwa mshindi.
kabisa.
Juhudi zako yani.
Okay, ndio zinakupa zawadi.
Juhudi zako wewe. Kuna mtu mmoja aliniuliza hivi, Pasco amesema mshindi wa jumla atapata shilingi 200,000. 200,000. 200,000 utamsaidia nini? Akichukua akitumia ikiisha anasahau. Of course nilimuelewa kwenye point moja, anasema ni kweli yuko vizuri. 200,000 hii ni pesa. Na pesa haina kumbukumbu.
Ina mambo mengi.
Ina mambo mengi. Kwa na sisi tukaona aiweke kile.
Na pesa iwekeke.
Kwa na sisi kama P Media tukasema kwenye hii zawadi ya jumla tutampa kitu cha thamani kubwa, aidha laptop, kompyuta, simu nzuri, chochote kile ambacho kitamfanya yani
Okay.
Akumbuke kwamba nilifanya tukio fulani nikapewa hiki.
kila akikikaa asema unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana tunavipitia vya kuvunja moyo.
Ndio.
Vingi sana. Lakini kama ukishapata moyo kufanya, unajua
Unafarijika. Yani,
kuna muda hata mimi Uncle Sammy huwa najiona nasema tafika kweli, lakini kuna vitu nikiviangalia nasema kama hapa nilipita
hii zawadi hii nilipata sehemu kwa ajili ya kitu fulani.
kitu fulani, hapa nilipita.
Ndio.
Hapa kwa nini nisipite? So kweli napita. Na ukiamini inawezekana.
Unaweza.
Yaani cha msingi tu kuwa na moyo wa kujiamini. Kwa hiyo kwa mtu ambaye Atahitaji kushiriki.
Ndio.
Unaona, labda Winnie hapa anataka kushiriki, unaona.
Yeah.
Tunayo page maalum Instagram, Moro Talent Search.
Ndio.
Yaani hapo hivyo inakuja Moro Talent Search inakuja hapo. Hapo kwenye hiyo page kama utataka mawasiliano yangu pia ni vizuri. Ukitaka tu uende moja kwa moja wewe mwenyewe sawa. Na ukishajisajili mimi nitakupigia simu. Sababu ukishajisajili itakuja namba yako, itakuja majina yako. Pale kwenye ile page kuna link maalum au kuna barcode ile ya kuscan. Ukishascan inakuelekeza moja kwa moja namna ya kufanya.
Ya kufanya.
Itakupa maswali hapo, ukijibu mwisho wa siku una submit.
Unaweza kujibu.
Ukishaweza kujibu pale, ukishajibu mimi napokea habari huku.
Unaona amejisajili.
Winifrida amejisajili. Kwa hiyo mimi nitakupigia simu moja kwa moja, nitakupa maelekezo mengine. Au kwa wewe ambaye labda mwingine huna smartphone, huna simu janja, ni moja kwa moja utanipigia simu yangu au ukanifuata kwenye WhatsApp moja kwa moja, nikakupa namna ya kushiriki.
Yeah.
Vijana wote wanaruhusu, lote wa kike wa kiume watashiriki mashindano haya ya Moro Talent Search.
Walika kualika.
Na ni mashindano ya kwanza kufanyika ndani ya mkoa wa Morogoro. Kama hapo sijawahi kusikia.
Yes. Kabisa.
Nina miaka 7 leo Morogoro, sijawahi kusikia.
Kabisa. Kabisa.
Na kwa hiyo anatakuwa mashindano ya kwanza kufanyika ndani ya mkoa wa Morogoro. Na hayaishii hapa tu.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi tuko manispaa hapa sasa hivi. Tukishatoka hapa manispaa tutawafuata wale ambao wako nje. Kuna watu wako Ifakara huko, watu wapo
Kabisa.
Ndio.
Kilosa huko.
Kabisa.
Lazima tuwafuate. Kuna watu wako Mvomero, Mvomero mimi naifahamu kidogo. Milimani huko Kibati, mbali kweli.
Sawa.
Watu wana vipaji vyao ila wako vijijini
Tuwafikie. Wana vipaji vyao.
Kabisa. Winnie, labda kwa yule anatusikiliza kutokana na ambao umeyasikia, hebu toa neno na kwa ajili yake sasa, na yeye ambaye yuko nyumbani ana kipaji chake, hebu apate hekima kutoka kwa Kuhani Winnie. Walijaribu kufanya ya kwanza akashindwa.
wakashindwa. Yeye wanaonaye alipofanya mpaka sasa hivi ana asilimia ngapi za ushindi za kufanikiwa?
Za kufanikiwa. Mimi kwanza nizungumze kauli mbiu yangu. Never lose for anything. Yaani ndio kauli mbiu, yaani mimi ndio kauli mbiu yangu. Yaani mimi nishasema hivi, nitafanya kwa sababu hii ni kwa nini wani walioweza wana nini?
Na wewe ushindwe na nini?
Nishindwe nina nini? Yaani mimi yani Uncle Sammy mimi nishindwe, sijisifu lakini mimi namwamini Mungu la kwanza hilo. Na yani itawezekana.
Hilo ndio jambo la msingi.
Iwe jua, iwe mvua, mchana na usiku,
Wow.
Pasco anajiamini sana Pasco.
inawezekana.
Naona.
Naongea tena, inawezekana mtu hajasikia anasema hivi, wewe unasema haya mashindano hatafanikiwa, hatafanikiwa. Sasa wewe endelea kuwa nayo imani. Nimesema mimi ni mtumishi wa Mungu, naongea hapa tena, inawezekana na atafanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu mpaka watu watashangaa
Watashangaa. Na pia unamtegemea Mungu.
Amina.
sana sana.
Mungu hawezi kukuacha.
Sisi ndugu yangu hatuendi kwa waganga, hatujui wachawi, hatujui lolote lile.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu tu na atafanya.
Okay.
Ndio.
Pasco umezungumza kwamba kuna hapa tuna labda uimbaji, tuna
Labda nikusomee ni vipaji ambavyo tuko navyo hapa.
Kipaji.
Ni vipaji vingi. Tuna kuimba, tuna kucheza, tuna club music.
kuimba, kucheza,
Hiyo ni nani kidogo umenielewa. Alafu tuna comedy.
Tafsirie.
comedy,
Rap ni wale wazee wa club. Huyo ashanielewa rap zungumzia comedy.
ndio mambo yangu.
Zile stand up tunaona watu wanachekesha huko wanaenda mbali, stand up comedy. Lakini pia tuna niziangalie hapa maana zipo nyingi sana, vipaji ni vingi.
Ziko nyingi, hata hizo zinatosha. Sasa hapa mshindi atakuwa ni kwa ujumla au katika category ina
Kila categories kuna mshindi.
Katika kundi lote.
Lakini kuna mshindi mmoja ambaye atakuwa the best kuliko wote.
Okay, wa ujumla.
Ndio, katika hatua atakuwa anatoka kwenye kundi moja.
Lakini atakuwa the best, ataperform vizuri. Kuna vitu ambavyo tunavizingatia. Confidence, unaona,
Okay.
Nidhamu pia.
usafi, nidhamu.
Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo ukifika navyo kwa mtu akikuona navyo unasema huyu ana kitu. Unajua yaani mtu tu kwani kwa kuangalia tu huyu ana kitu huyu.
Sawa.
Unaona? Njoo na kipaji chako.
Kwa
Wenye kuimba ni wengi sana.
kwenye kuimba.
Kuna vipaji ambavyo vinafanyika tunaviona kwenye ma TV, lakini Morogoro havifiki.
Kabisa.
Kwa kuimba, watu wenye kuimba ni wengi sana. Nimepokea wengi sana kwenye kuimba.
Kabisa. Kabisa. Kuimba. Na mimi nitakuja kwenye kuimba.
Mimi na wewe lazima uwepo tena le iko vizuri.
Kwani Winnie kwenye kuimba.
Kuna ile nyimbo yako ile leo kifupi na
Mimi mwenyewe simpati. Leo, leo ndo leo.
leo Bwana anatenda.
Leo Bwana amefanya.
Amefanya. Ile nyimbo anajua sana ile. Kabla hajatoka ile nyimbo studio. Kwa washauri wa mheshimiwa.
Wadau.
Kwa hiyo Moro Talent Search.
Afu Winnie ananichukulia poa.
Usimchukulie poa.
Yeye mwenyewe tu hajiamini. Yeye hajiamini.
Basi napaswa kujiamini.
Sawa. Ehe, kwenye Moro Talent Search.
Jiamini.
Kwenye Moro Talent Search tunavyokusanya vijana wote ambao watashiriki, hatubagui kijana wa aina yote ile.
Ndio.
Unaona, kwa sababu sisi tunafanya kazi na media kama unavyoona hivi. Leo kwa mfano, hebu washumu Anko Sammy, mshindi ambaye kashinda kwenye kuimba, tunampa jukwaa la kuonyesha kipaji chake ndani ya Arise FM hapa hivi.
Kabisa, kabisa.
Kuna mtu atamsikiliza kule,
Ndio.
Kabisa.
atasema yule mwana ana kitu, ngoja nifanye naye.
Kabisa.
Mimi naamini huyo Baraka, mimi nishambariki
Kabisa, amina.
Amina.
Baraka. Mimi baada ya muda tutamsikia zaidi, kwa sababu pia nilimpa tuzo mwenyewe, alifanya vizuri na akashinda, japokuwa kulikuwa na maneno mengi, lakini alifanya vizuri, walikuwa ni wengi, akashinda Baraka.
Kabisa, kabisa. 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 Na watoto walikuwa ni wengi, sio walikuwa wengi.
Unaona? Kwa hiyo hii Moro Talent Search inakwenda kuinua vipaji kwa vijana wa kutosha wote, hatubagui mtu, kwa sababu mashindano haya, wewe njoo jisajili, no payment yote ile, njoo jisajili.
Wote.
Sisi mambo mengi tuachie sisi.
Sawa.
Siku ya mwisho wa mashindano, hakikisha kijana unajiamini, njoo simame mbele ya jukwaa, perform
Winnie, sasa nadhani hapo umemsikiliza vizuri maelekezo hayo. Nataka umkamate na swali moja zito kabisa ili paka yani ili tumpatie pa kunanilie. Wewe unahisi kwamba mashindano haya jinsi ambavyo wanafanya ataweza kufanikiwa labda kufika mbali kutokana kuna wengi walijaribu kufanya ya kwanza akashindwa.
Wakashindwa. Yeye wanaonaye alipofanya mpaka sasa hivi ana asilimia ngapi za ushindi za kufanikiwa?
za kufanikiwa. Mimi kwanza nizungumze kauli mbiu yangu, never lose for anything. Yani ndio kauli mbiu, yani mimi ndio kauli mbiu yangu. Yani mimi nishasema hivi, nitafanya kwa sababu hii ni kwa nini wani walioweza wana nini?
Na wewe ushindwe na nini?
Nishindwe nina nini? Yani mimi yani Anko Sammy mimi nishindwe, sijisifu, lakini mimi namwamini Mungu la kwanza hilo. Na yani itawezekana, iwe jua iwe mvua, mchana na usiku,
Hilo ndio jambo la msingi. Wow.
Pasco anajiamini sana Pasco.
inawezekana. Naongea tena, inawezekana mtu ajalisema anasema hivi, wewe unasema haya mashindano hatafanikiwa, hatafanikiwa.
Naona.
Sasa wewe endelea kuwa nayo imani. Nimesema mimi ni mtumishi wa Mungu, naongea hapa tena, inawezekana na atafanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu mpaka watu watashangaa
Watashangaa. Na pia unamtegemea Mungu.
Amina.
sana sana.
Mungu hawezi kukuacha.
Sisi ndugu yangu hatuendi kwa waganga, hatujui wachawi, hatujui lolote lile.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu tu na atafanya.
Okay.
Ndio.
Pasco umezungumza kwamba kuna hapa tuna labda uimbaji, tuna
Labda nikusomee ni vipaji ambavyo tuko navyo hapa ni vipaji vingi.
Kipaji.
Tuna kuimba, tuna kucheza, tuna club music.
kuimba, kucheza,
Hiyo ni nani kidogo umenielewa. Alafu tuna comedy.
Tafsirie.
comedy,
Rap ni wale wazee wa club. Huyu ashanielewa anachozungumzia comedy.
ndio mambo yangu.
Zile stand up tunaona watu wanachekesha huko wanaenda mbali, stand up comedy. Lakini pia tuna niziangalia hapa maana zipo nyingi sana, vipaji ni vingi.
Ziko nyingi, hata hizo zinatosha. Sasa hapa mshindi atakuwa ni kwa ujumla au katika category ina
Kila categories kuna mshindi.
Katika kundi lote.
Lakini kuna mshindi mmoja ambaye itakuwa the best kuliko wote.
okay, wa ujumla.
Ndio, katika huyo atakuwa anatoka kwenye kundi moja.
Lakini atakuwa the best, ataperform vizuri. Kuna vitu ambavyo tunavizingatia. Confidence, unaona,
Okay.
Nidhamu pia.
usafi, nidhamu.
Wow.
Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo ukifika navyo kwa mtu akikuona navyo unasema huyu ana kitu. Unajua yaani mtu tu kwani kwa kuangalia tu huyu ana kitu huyu.
Sawa.
Unaona?
Kwa neno gani sasa kwa kijana ambaye tayari ana kipaji chake lakini ana na kabisa kabisa, na wengine pia katika mambo ya mashindano kama hivi amekuwa labda washindi tayari wanakuwa labda wameandaliwa.
Hajui anaanzia wapi, hajui anafanya nini, hajapata mtu wa kumshika mkono.
Hebu mtoe wasiwasi huyo na mpe sasa afanye nini?
Ameandaliwa.
Fariji moyo.
Kwanza hakuna mtu ambaye tumemwandaa katika haya mashindano
Katika kategori yoyote hamna mtu aliyeandaa
yeyote ile, hatumjui ni nani atakuwa mshindi, ila sisi tumeandaa zawadi ya atakayekuwa mshindi.
kabisa.
Juhudi zako yani.
Okay, ndio zinakupa zawadi.
Juhudi zako wewe. Kwa mtu mmoja aliniuliza hivi, Pasco amesema mshindi wa jumla atapata shilingi 200,000. 200,000. 200,000 utamsaidia nini? Akichukua akitumia ikiisha anasahau. Of course nilimuelewa kwenye point moja, anasema ni kweli yuko vizuri. 200,000 hii ni pesa. Na pesa haina kumbukumbu.
Ina mambo mengi.
Ina mambo mengi. Kwa na sisi tukaona aiweke kile.
Na pesa iwekeke.
Kwa na sisi kama P Media tukasema kwenye hii zawadi ya jumla tutampa kitu cha thamani kubwa, aidha laptop,
Yani, yeah.
Okay.
kompyuta, simu nzuri.
Chochote kile ambacho kitamfanya yani kila akikikaa sema
Akumbuke kwamba nilifanya tukio fulani nikapewa hiki.
Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana tunavipitia vya kuvunja moyo.
Ndio.
Vingi sana. Lakini kama ukishapata moyo kufanya, unajua
Unafarijika.
unajua kuna muda hata mimi Anko Sammy huwa najiona nasema tafika kweli, lakini kuna vitu nikiviangalia nasema kama hapa nilipita
Hii zawadi hii nilipata sehemu kwa ajili ya kitu fulani.
kitu fulani, hapa nilipita.
Ndio.
Hapa kwa nini nisipite? Sio kweli napita. Na ukiamini inawezekana.
Unaweza.
Yaani cha msingi tu kuwa na moyo wa kujiamini. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atahitaji kushiriki.
Ndio.
Unaona labda Winnie hapa nataka kushiriki, unaona? Tunayo page maalum Instagram.
Ndio.
MORO Talent Search. Ukiandika tu hivyo inakuja MORO Talent Search inakuja hapo. Hapo kwenye hiyo page kama utataka mawasiliano yangu pia ni vizuri. Ukitaka tu uende moja kwa moja wewe mwenyewe sawa. Na ukishajisajili mimi nitakupigia simu. Sababu ukishajisajili itakuja namba yako, itakuja majina yako. Pale kwenye ile page kuna link maalum au kuna barcode ile ya kuscan. Ukishascan inakuelekeza moja kwa moja namna ya kufanya. Itakupa maswali hapo, ukijibu mwisho wa siku una submit.
Unaweza kujibu.
Ukishaweza kujibu pale, ukishajibu mimi napokea habari huko.
Unaona.
Winifrida amejisajili.
Amejisajili.
Kwa hiyo mimi nitakupigia simu moja kwa moja, nitakupa maelekezo mengine. Au kwa wewe ambaye labda mwingine huna smartphone, huna simu janja, ni moja kwa moja utanipigia simu yangu au ukanifuata kwenye WhatsApp moja kwa moja, nikakupa namna ya kushiriki. Vijana wote wanaruhusu, lote, wa kike, wa kiume, watashiriki mashindano haya ya MORO Talent Search.
Walika,
Na ni mashindano ya kwanza kufanyika ndani ya mkoa wa Morogoro. Kama hapo sijawahi kusikia. Nina miaka 7 leo Morogoro.
Kabisa.
Sijawahi kusikia.
Kabisa.
Na kwa hiyo anatakuwa mashindano ya kwanza kufanyika ndani ya mkoa wa Morogoro. Na hayaishii hapa tu.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi tuko manispaa hapa sasa hivi. Tukishatoka hapa manispaa tutawafuata wale ambao wako nje. Kuna watu wako Ifakara huko, watu wapo Kilosa huko.
Kabisa.
Lazima tuwafuate. Kuna watu wako Mvomero, Mvomero mimi naifahamu kidogo. Milimani huko Kibati, mbali kweli.
Sawa.
Tuwafikie.
Wana vipaji vyao, ila wako vijijini.
Wana vipaji vyao.
Kabisa. Winnie, labda kwa yule anatusikiliza kutokana na ambao umeyasikia, hebu toa neno na kwa ajili yake sasa, na yeye ambaye yuko nyumbani ana kipaji chake, hebu apate hekima kutoka kwa Kuhani Winnie.